Kwa hiyo andika kichwa cha somo, roho ya kukwama. Wote nadhani tumeandika roho ya kukwama. Hebu sema roho ya kukwama. Sema tena roho ya kukwama. Ninaposema roho ya kukwama ninamaanisha nini? Ninaposema roho ya kukwama ninamaanisha nini? Roho ya kukwama ni hali ya kiroho inayomfanya mtu ashindwe kusonga mbele katika maeneo mbalimbali ya maisha licha ya juhudi, maombi, elimu au vipawa alivyonavyo. Narudia tena. Roho ya kukwama ni hali ya kiroho inayomfanya mtu ashindwe kusonga mbele katika maeneo mbalimbali ya maisha licha ya juhudi, maombi, elimu au vipawa alivyonavyo. Hebu sema au vipawa alivyonavyo. Ni roho inayomfanya mtu ashindwe kusonga mbele licha ya elimu aliyonayo, akili aliyonayo, vipawa alivyonavyo, nafasi aliyonayo. Nazungumza na mtu hapa. Kumbe huku duniani huwa tunaambiwa hivi, ukisoma utakuwa na urahisi wa maisha, au ukifanya kitu fulani Mungu atafanya jambo fulani kwa ajili yako. Lakini kuna kitu kinaitwa roho ya kukwama. Roho ya kukwama inaweza isiogope kipawa ulicho nacho. Ndio pale unakuwa mzuri, unaweza kusuka, uko vizuri kusuka, lakini haungizi hata mia. Wamekupiga roho ya kukwama. Uko vizuri kufanya biashara, uko vizuri kushauri wengine mambo mazuri. Ukikaa na mtu hivi unamwambia ukifanya hivi na hivi na hivi unatobolea hapa. Akifanya hiyo njia unaomwelekeza yeye, yeye anafaulu. Wangapi ushai kuona unamshauri mtu kitu alafu yeye akikifanya kinafanikiwa, lakini wewe ukikifanya ndio unakuta kimeharibika zaidi. Nimepata kamtaji haka, ngoja nifungue hata kazahanati, watu wananunua madawa kwenye hospitali yangu. Unaweka kazahanati ndio unalazwa mwenyewe kwenye zahanati yako. Zahanati inaishia kukutibu wewe. Haleluya. Hebu sema roho ya kukwama. Sema tena roho ya kukwama. Kwa hiyo roho ya kukwama haiangalii uwezo ulionayo. Umenisikia bwana mkubwa? Haiangalii kipaji ulichonacho. Haiangalii elimu ulionayo. Haiangalii nini? Elimu ulionayo. Watu watakuwa wanakusifia kwa vyeti, lakini vyeti hatuoni vimekuletea matokeo yoyote. Sio kwa sababu labda elimu ulionayo haiwezi kukuletea matokeo. Kuna mahali umekwamishwa. Na leo Mungu anataka akutoe hapo katika jina la Yesu. Mungu anataka akutoe kwenye mkwamo katika jina la Yesu. Vipawa vyako vikaanze kufanya kazi tena. Haya ya. Elimu yako ikazalishe vitu katika jina la Yesu. Haiwezekani uende shule alafu shule yako iishie kufanya vitu vya ovyo. Shule yako itaanza kusaidia wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo roho ya kukwama haiangalii hivyo. Unashangaa mtu inaweza ikamwacha mtu asome la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 6, form 5 mpaka form 6. Chuo anamaliza, anaenda na field na anatupostia na Facebook when God say yes. Lakini akishamaliza chuo, roho ya kukwama inaingilia kati, nasema hapana mahali unaenda. Na hii roho waga iko vizuri sana. Nasema leo ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikikushikilia inasema leo ni leo. Nowhere, hakuna mahali unaenda. Sasa kuna watu mko hapa, kuna vitu mnavyo vikubwa. Kuna mambo unayo makubwa, wengine mna vipawa fulani. Unaweza kusuka, unaweza mauzo, yani ukiwekwa kwenye duka la mtu watu wanakufurahia. Ni kweli unauza vitu vya watu, mwenye hilo duka au mwenye hilo genge au mwenye hicho kitu anakufurahia ambavyo una uwezo wa kuzalisha vitu. Lakini nikuulize, tangu ulianza kuzalisha hivyo, wewe umefanya vitu vingapi? Kwa sababu lengo sio kwenda kufanya kazi kwa mtu miaka yote. Listen to me. Hauwezi kuwa tajiri kwa kumtumikia mtu siku zote. Hakuna tajiri aliyewahi kuinuka kwa kuajiriwa serikalini. Halo? Labda wale wezi. Nipunguzie mwangu kidogo. Labda uwe mwizi, wezi ndo wanainuka. Hakuna mtu anaweza akainuka kwa kutegemea kuajiriwa.
Watu wanainuka kwa kujiajiri wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mwangu umeisha. Watu wanainuka kwa kujiajiri wenyewe. Kuajiriwa sio vibaya, lakini ajiriwa kwanza, alafu jimeki, ujianzishie vitu vyako. Wakati umeajiriwa, tafuta pesa uwekeze kwa ajili ya mambo yako. Wengi hapa mmeishia kuishia kwenye akili ya kuajiriwa. Ukifikiria sasa, akili ya kuajiriwa inakudanganya kwamba maybe siku zote utakuwa unaendelea kupata hizo hela. Listen to me. Nitafutie mtu yoyote ambaye aliajiriwa. Wengi utakuta wana madeni. Wengi utakuta wana madeni. Serikali inakata. Juzi tulikuwa tunaangalia hapa na Maiko tulikuwa tunaangalia, kumbe hata wafanyakazi wa serikalini wanakatwa fungu la 10 na serikali. Yaani fungu la 10 hatulihitaji tu kanisani. Ukienda serikalini ukaanza kufanya kazi, kwa mfano kama unapokea, tuchukulie mfano unapokea 500,000, hebu sema 500,000. Fungu la 10 la 500,000 ni shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo serikali inakata fungu la 10 50,000. Bado sijui NSSF, sijui vitu gani. Kuna watu, Michael alikuwa ananiambia kuna watu wanapokea, kuna mtu kazini kwao anapokea milioni 40 kwa mwezi mshahara. Lakini mshahara huo wa milioni 40 kabla mwezi hujaisha, yani akishaanza mwezi mwingine anaanza kuomba hela kwa watu, wanaazima. Ushawahi kusikia watu hao? Kuna mtu alishawahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi hapa labda nini na nini, nyosha tu mkono. Usijisikie vibaya. Zamani mimi nilikokuwa nasoma nilikuwa najua walimu wana hela sana. Na vile wanatuchapa fimbo darasani, nikajua walimu ni watu fulani wakubwa mno. Lakini nilikuja kugundua walimu ndo wanaoongoza kuishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mwalimu wa shule ya msingi, sio mwalimu wa sekondari. Licha ya mshahara unaouona kwake, anaweza kuwa anapokea sijui 700,000, 600,000. Wengi wana madeni. Haleluya. Na walimu wengi wametoka shule hizi, wametoka familia za kimaskini. Mama amejikongoja, amekusomesha, ndo wanasikilizia wewe tena ukisoma uje uwasaidie wao. Kwa hiyo familia yote inakutazama wewe. Kaka yetu yupo da. Ikishafika tu tarehe za mshahara, simu za matatizo zinaanza. Kaka kiatu shule, sijui nilijikwaa kina nini kisogo, kaka nimeumwa kichocho. Watashirikisha wanakukomba mshahara. Fuatilia walimu wengi hawana maisha, ni madeni. Walimu wengi wajajenga, ni madeni, waisha kupanga ni madeni. Kwa hiyo mwezi ukiingia anakuwa amekopa kiasi kingi, kiasi kwamba akipata mshahara anaishia kugawa yale madeni. Siku moja Michael ananiambia kuna jamaa yao kule kazini kwao huko benki ni dereva. Yeye paka anajisifia, anafikiria ni ujanja, kumbe alishafungwa. Anajisifia eti kwamba bana mimi huwaga iko hivi hivi. Yaani akipata mshahara analipa madeni wote. Yaani mshahara unaishia kulipa watu madeni. Alafu akilipa madeni anaanza kukopa tena, nikopeshe, nikopeshe. Utatulipa lini mshahara ukitoka? Just imagine mtu kama huyu atakuja kuendelea. Atakuja kuendelea. Kwa hiyo mbali na kuajiliwa, wangapi hapo wameajiliwa kwenye kitu chochote? Tunyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe tips. Nakupa mbinu hii mbali na kuajiliwa. Kanitafutia tajiri yoyote aliyewahi kuinuka kwa kuajiliwa. Kanitafutie, sio Bakhresa, sio Mo, tajiri yoyote na wengine wengi. Lazima ujiajiri mwenyewe. Haleluya. Jiajiri mwenyewe. Of course unaweza ukaendelea na hiyo ajira, lakini na wewe tafuta kingine cha kufanya ambacho ni cha kwako, ili ile pesa unayoipata labda huko kwenye kazi yako au kwenye mshahara ule, ile pesa iendelee kufanya mambo mengine, lakini kazi yako nyingine iendelee kuleta profit ndani ya nyumba yako. Sijui kama namfungua mtu hapa. Sijui kama namfungua mtu hapa. Hatuinuki kwa kuajiliwa. Hakuna tajiri aliyoinuka kwa kuajiliwa. Kila utakayemfuata akwambia niliachaga ajira, mwingine anasema niliacha kazi nikaanza kuuza uduvi. Sasa msidanganyike. Yaani mtu anakwambia eti niliacha kazi nikaanza kuuza uduvi, baada ya mwaka mmoja nikajenga gorofa. Wewe usidanganyike. Matajiri huwa waelezi siri zao, wanakueleza tu vile vya juu juu.
Yaani miaka miwili kweli unauza mishikaki Tegeta, unajenga magorofa 6. Ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu watu wanavifanya nyuma ya pazia hawavisemi. Ndio maana mimi sikushabiki sana kusikiliza wale mnaita motivation speakers. Eti wana masemina ya kufundisha watu kupata hela. Eti ni semina kabisa, eti inaitwa kikao cha wanaume. Yaani mwanaume unaenda kufundishwa maisha, kupata hela. Mwanaume gani aliyeumbwa na Mungu hajui kutafuta hela? Kwa sababu hata kichaa automatic anajua afanyeje ale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala tu la kuamka kwamba natakiwa nitafute hela, nijiwekeze mimi mwenyewe. Wekeza hata kama ni kidogo. Lakini tuongee tu kweli, kuna aina ya biashara tutadanganyana. Huwezi ukaniambia unauza mayai eti baada ya mwaka mmoja ujenge gorofa, tutakufuatilia. Kuna matajiri wana shuhuda hizi. Nilikuwa nauza mishikaki, baada ya miezi 7 nikachukua frame 6 Kariakoo. Hivi watu wa Mungu, unajua bei ya frame ya Kariakoo moja tu? Wangapi washawahi kuulizia tu frame Kariakoo? Labda utaka tuenda hata kuuza hata kitu chochote. Shilingi ngapi chumba? Milioni 1. Sasa kuna nyumba moja iko pale Kariakoo, kama wengi mnaiona mitandaoni, wanaiposti sana. Sasa ni sijui mtaa gani pale, wanasema huyu mwenye nyumba ameshagoma kuiuza, ni ya miaka. Magorofa yameshainuliwa pale Kariakoo mengi, yenyewe imebaki ni ya zamani iko pale. Mwenye nyumba anaiuza. Wamempelekea bilioni ngapi sijui? Bilioni 10, amegoma. Jamani, ni kinyumba. Nikisema ni kinyumba, hapa nyumba zote ni nzuri. Nyumba zote ni nzuri. Ni kama vinyumba vya Kigoma kule. Wa Kigoma usijisikie vibaya. Kigoma kuna manyumba fulani yamepigwa bati, yamekuwa na kutu, sijui kwa nini. Ni nyumba tu ya kawaida. Wanasema wampelekee bilioni 10, amegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine yule mwenye nyumba ameona zile frame alizoweka pale, pengine zinamuingizia hela sana kuliko, ila bilioni kubwa ni nyingi. Bilioni 10 ni nyingi. Haleluya. Mwambie mwenzako, hebu shtuka. Achana na kauli ya kusema kula ujana kufa kwaja. Mwambie hiyo ni kauli ya wajinga. Mwambie hiyo ni kauli ya wajinga. Wewe endelea kusema kula ujana kufa kwaja, utakula ujana na kufa haufi. Kuna watu hapa mnasema maisha ya siku hizi ni mafupi. Sikia. Tena Mungu anapenda kuwaweka maskini waishi sana. Yaani maskini ambao hana kitu anaweza akaishi hata miaka 104 ya kuhangaika. Yaani unaishi miaka mingi na kuhangaika uhangaike, hautokuwa wewe katika jina la Yesu. Mimi nasemaga kwenye madhabahu hii, atakayeingia mbinguni ni maskini ni Lazaro peke yake. Hebu sema Lazaro peke yake. Ila sisi hatuwezi kuingia maskini. Wewe huwezi kuingia maskini katika jina la Yesu. Nasema tena, wewe huwezi kuingia maskini. Hautoingia mbinguni kwa sababu ya ugonjwa, eti ugonjwa fulani ulimuua. Wewe utaingia kwa sababu Bwana ametaka katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo roho ya kukwama haiangalii vipawa ulivyo navyo. Una vipawa, una uwezo fulani, lakini ule uwezo kuna mahali unafika una float. Kuna mahali unafika una float. But usije ukachanganya roho ya kukwama na wakati wa Bwana. Kuna mtu ana kipawa, sio kwamba ana roho ya kukwama. Kuna mtu wakati wa Mungu hujafika. Ndio pale unamuona huyu mtu mbona anaimba sana, ana sauti ya kutikisa mbingu, lakini shida sio kwamba hawezi kutoboa kwa wakati huo, wakati wa Bwana hujafika. Haleluya. Wengine sio kwamba umekwama, wengine kuna kitu Mungu anakusubirisha kwa sababu wakati wake haujafika. Na wakati ukifika, malango yakifunguliwa, hakuna mwanadamu anaweza kuyafunga milele katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo roho ya kukwama ipo. Roho ya kukwama ipo. Unaweza ukakwamishwa kabisa kwenye ndoa. Watu wanakuona nje ulishaolewa, una watoto, na watu wanatamani. Hivi unajua watu wengi, unajua haya mambo ni kama uwanjani kwenye mpira. Listen to me. Wengi mkiona wachezaji wanavyocheza mpira uwanjani, hivi Nyoso ana akili? Hivi Juma Kaseja ana akili? Wakati pale itakiwa afanye tu hivi, afanye hivi, na pale tungepata ushindi. Cheki ambavyo ameharibu ile penalty. Mnalaumu wachezaji Ni kana kwamba yani vile unavyowaza ndivyo angefanya. Sasa tukikubadilishia wewe yule tukamtoa nje tukakupa jezi, yamkini wewe ndio ukafanya utopolo zaidi kuliko yule mtu. Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa nini ukafanya mambo kama hayo? Kwa sababu watu wengi wanapenda kucheka au wanapenda kusikilizia wengine wakiwa kwenye mchezo, akifikiria yeye anaweza kufanya kirahisi. Mwambie mwenzako kila mtu ana pito lake. Mwambie mwenzako kila mtu ana jaribu lake. Yes, kila mtu ana jaribu lake. Sasa wengine mmekwamishwa kwenye ndoa. Ndoa, watu wanakuona hivi nje. Sasa watu wakikuona hivi nje wanakufurahia nje kwa sababu labda umenawili, umefanyeje. Kumbe wengine wana makovu ya pasi migongoni. Kila siku mume wake akikosa anasema hai inama, anawasha pasi. Mume wangu nisamee. Haya mambo yapo. Mnamuona mtu hivi anafurahia, kumbe alishang'atwa migongo, wanapigana kila siku. Haleluya. Kwa nini? Ndoa yake ilishakwamishwa, haiwezi kuendelea. Umekwamishiwa mahusiano ambayo ulitaka yaingie kwenye ndoa. Mimi nasema leo yatakwamuliwa tena katika jina la Yesu. Umekwamishwa kwenye afya, kila siku uko pale pale. Yaani wewe umekuwa mwenyeji wa hospitali, sio mteja, mwenyeji. Hebu tofautisha mteja na mwenyeji. Mteja ni mtu tu anaweza akaja asirudi tena. Mwenyeji ni yule kwamba ni uhakika. Unajua kuna watu wana hospitali wanajua kabisa pale tuna Sandres ni uhakika. Kuna watu walishapangiwa na nguvu za giza, kila mwezi anatakiwa aingie hospitali. Alikuwa ananiambia Michael, anasema kuna bosi wao mmoja kazini anapokea milioni 40. Akishika tu ile milioni 40 pale pale mambo yanaharibika, wanakimbiza Afrika Kusini hadi India wamempeleka. Hadi India wamempeleka. Akipata tu mshahara, hebu sema akipata mshahara, matatizo yanaibuka. Na wengine mko hapa hapa hivyo hivyo, unapata mshahara, unapata kitu fulani, unashangaa mama yako anaumwa kichocho, simu inapigwa. Unapata mshahara, sijui baba yako mshono huko kijijini, yaani vitu vya ajabu ajabu. Alafu wewe unaanza kujifariji eti yani nikipata hela sijui Mungu waga anajua. Yaani nikipataga hela ndipo mama ananipigia simu. Yaani Mungu huwa hataki mzazi wangu ateseke. Listen, unadanganywa wewe. Shetani amekupiga chuma ulete kupitia watu. Yoyote ambaye mshahara wako unaishia kutibu magonjwa, mshahara wako unaishia kutibu watu nyumbani, kuanzia leo ninakomesha hiyo hali kwenye maisha yako kwa jina Yesu. Si bora uwasapoti basi wafanye biashara. Yaani mshahara wako kila ukipata, mama amelazwa, sijui sukari imefika mia ngapi. Yaani vitu vya ajabu ajabu tu. Watu wa Mungu, muda mwingine ni mitego. Ni mitego. Wachawi wamekutegea kwamba usipate hela. Wanaweza kukuacha upate hela. Nyie msiwaone watu wako hivyo wanafanya makazi kwenye maofisi makubwa. Unakuta mtu anafanya kazi benki. Mnaona watu wanatembea barabarani hivi wanaendesha ma V8. Kuna watu wanatamani hata ma V8 hawa wasingeyaendesha. Maisha wanaoyapitia ni magumu kuliko wewe ambaye unakulaga muda mwingine ugali na chumvi hautuambii. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako usijidharau. Mwambie una kitu kikubwa tu, ila kuna muda wake kitatokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaendesha magari makubwa, wana maisha mazuri, lakini hawana amani. Ni bora ukose kila kitu, lakini uwe na amani kwanza. Wengine hawana amani kwa sababu ya pesa za masharti. Pesa za masharti. Alipata utajiri kwa kumfanya mke wake asizae. Alipata utajiri kwa kumfanya mtoto wake mmoja anakuwa na, wanaitaga sijui mandondocha, sijui ni vitu gani. Ushaikuta wale watoto wale, kuna familia fulani za matajiri nilikutana nayo kule wapi, Ubungo. Tajiri mmoja hivi, kuna siku moja alikuwa anapelekwa mtoto wake wa kwanza, watoto fulani hivi sijui wanakuwa na vitu gani, wanatoka maudende, sijui ni vitu gani, mnawafahamu eh? Yaani kama hawezi, yani wako hivi. Alafu mnadanganywa kwamba ni bahati mbaya tu, unajua mtu anavyozaliwa, wengine ni hivi. Sikia, kuna watu huwa wanafanya vitu. Unaona mtu anaendelea, lakini anaendelea kwa nyota ya mtoto.
Hakuna mtu yoyote atatumia nyota ya kwako wala ya mtoto wako katika jina la Yesu. Hakuna mtu anatumia nyota ya kwako kufanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana watake wasitake hapa, nyota yako haitumiki na mtu. Kwa hiyo roho ya kukwama ipo. Unaweza ukakwama kabisa kabisa, ukajiona ni giant, ukajiona bado unaweza, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekukwamisha. Wamekukwamisha. Na sometimes utajuaje umekwamishwa? Ukianza kuona unaishi maisha yasiyo na vita. Yaani ukianza kuona unaishi maisha ya amani, wachawi hawakuandami, watumishi wa uongo hawakuandami, alafu unasema mimi Mungu ananikubali, nipo tu hivi hivi, lakini Mungu ananitetea. Ukiona unaishi maisha ambayo hayana vita, maana hauna kitu. Sasa shetani atakuja afanye nini mahali ambapo hamna kitu? Walishakukurupua kila kitu. Walishakushenyenta. Haleluya. Kuna mtu mmoja tulikuwa kwenye mkesha, amekazania anatumia lugha fulani. Sasa ni kilugha, yeye amekazana, anamwambia mtu nitakushenyenta pepo. Nitakushenyenta pepo. Sasa yeye anaongea kilugha watu hawaelewi. Anaongea kilugha anamwambia mtu kanisani. Anasema nitakushenyenta. Nadhani watu wa kwetu tunaelewa hiyo. Eti unaelewa? Kushenyenta ni kupiga. Haleluya. Kwa leo nataka tumshenyente yote ambaye amekuweka kizuizini uweze kukaa kwenye mstari wako kwa jina Yesu. Lakini maana nyingine ya kukwama ni hali ya kusimama mahali pamoja bila maendeleo. Ni hali ya kusimama mahali pamoja bila maendeleo. Tangu tulipokufahamu nataka kuolewa. Miaka inaenda nataka kuolewa. Kwa hiyo sisi tumekufahamu kwa idea ya kuolewa. Siku zote ni mtu unayetutambulisha idea. Sasa mwaka nataka tukomeshe saizi, tukutoe kwenye idea, uishi uhalisia mwaka huu katika jina la Yesu. Tangu tumekufahamu, yani mimi nikija kupata kitu fulani lazima tutajenga, lazima tutajenga. Miaka inaenda hata msingi una. Ni lazima tutajenga, ndo zimekujaa. Nataka uanze kuyaishi hayo ambayo wao unayatamka katika jina la Yesu. Umekaa mahali pamoja tu siku zote. Tena wachawi wakikuweza wanakuwekea na mzunguko, yaani unaenda hivi kama yai. Yai si mviringo. Yaani wewe wakati unahisi unapiga hatua, kumbe uko pale pale. Ukienda sana, kumbe uko pale pale. Wamekuweka ndani ya cage. Leo unatoka ndani ya cage katika jina la Yesu. Hebu sema ninatoka kwenye kizuizi. Sema ninatoka kwenye kizuizi. Sema kila aina ya kizuizi kilichoniweka kwenye tabu, sema ninakishenyenta kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Uko sehemu moja, hauna maendeleo yoyote. Uko sehemu moja. Utajuaje uko sehemu moja? Yaani wewe siku zote hata kazi unayoifanya inakusaidia kutafuta kodi. Kodi, yani unajua kabisa niko da, hii kazi nikiacha sina pa kuishi. Natolewa vitu nje. Kwa hiyo ukipata tu mshahara ndipo mwenye nyumba, yani mshahara ukija tu na ndo mwenye nyumba, imefika wakati wa mwenye nyumba. Naomba. Tena ogopa usije ukapanga nyumba ya Wachaga. Kuna Mchaga mmoja kuna Mchaga mmoja hivi ukizidisha hata siku moja. Yaani siku moja umesahau kumlipa kodi. Siku moja anakuja na kufukuza, unaondoka na kodi unayo mkononi. Hey, you have broken the contract. Watu Vingereza. Fyoko fyoko fyoko. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mjawahi kuyaona manyanyaso. Watu wa Mungu, mimi naomba Mungu akupe neema ujenge nyumba yako katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe neema mfanikiwe kujenga nyumba yenu kwa jina la Yesu. Watu wanapitia mambo mazito hii Dar es Salaam. Ukitaka ujue watu wananyanyasika, kafuatie watu waliopanga. Tena mimi nishajifunza, siamini sehemu kwa kukurupuka. Zamani nilikuwa nikitaka kuhama hivi, nikipata tu hela nakuwa na jeuri. Naweza nikamtafuta hata dalali usiku, naambia tutafutie nyumba. Ah, saa hizi usiku kwani hutaki hela? Kwa dalali anafanya vyovyote vile.
Unaenda kwenye nyumba umelipia kodi kubwa, unakuta chooni cha kukaa hivi, hapaeleweki. Kama kawaida ndo zile nyumba ambazo wanakwambia we karibu tu hapa, maji ni uhakika, ni wewe tu. Ukiambiwa maji ni uhakika ni wewe tu, hasa nyumba za Mbagala, sijui mnasikiaga Kijichi, sijui wapi, sijui Bonyokwa. Ukiambiwa hapa maji ni uhakika, sio maji ya bomba, naomba nielewe vizuri, ni mafuriko. Unapoambiwa karibu kwenye hii nyumba maji ni uhakika, maana yake unaambiwa kwamba ikija mafuriko yanakupata vizuri. Watu wengi wa dawa wabishi sana. Yaani unajua kabisa mafuriko wewe yanakuja na umekomaa mtoni, unaenda kupanga mtoni. Yaani kisa kodi tu ni 15,000, eti unabana matumizi. Unajua hii daa wewe hujui tu, hii daa kuna vyumba mpaka vya 10,000. Pale Skanska kuna sehemu panaitwa mimi nimesiwa naita Mashimoni sijui. Sio Mashimoni. Upande ule kama unaenda kwa Nabii Flora, kama unaenda Salasala pale panaitwaje? Kile kimtaa kile. Kuna nyumba pale za udongo unalipia 15,000 kwa mwezi. Hamna choo, utajua mwenyewe. Hamna maji. Alafu nyumba inaishia hapa. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndani siku zote unaishi hivi. Ukishafanya tu hivi umebeba nyumba kichwani. Ukitaka kuingia ndani unakaa chini unaingia. Yaani ni mateso ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unakuta mtu amekomaa anasema bora nipambane hivyo hivyo. Jamani, tafuta ongeza hata 40,000, vyumba vipo. Haleluya. Haleluya. Lakini mbali na kupanga panga, mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ujenge nyumba yako. Hata chumba kimoja itakuwa ni nyumba yako, utakuwa na uhuru zaidi. Hata kama ni vyumba viwili ni nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nishapitia manyanyaso ya nyumba mpaka ilifika kipindi nikaanza kupigana na wenye nyumba. Nikatoa ukokole pembeni napigana. Dada mmoja amekuja. Sasa unajua mlishakaa kwenye nyumba siku nyingi, alafu nyumba ikauzwa. Wakati kukaa kwenye nyumba ya kupanga uelewi. Alafu nakuja kushtuka anayekuja kukudai kodi ni mwingine. Anakuja kwa lugha ya matusi. Najua kabisa amenunua, lakini nikasema nakudunda. Nakudunda na hakuna mahali unanipeleka. Mateso, mateso, mateso. Lakini muda mwingine Mungu anaruhusu hayo mateso ili akupe uchungu. Na wewe siku ukijenga usiwanyanyase watu. Na wewe siku ukijenga usifanyeje? Usiwanyanyase watu. Kuna siku utajenga, mtu atakuja hana pa kukaa, utamsaidia kwa sababu unajua mateso uliyowahi kupitia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Hata kwa hatua ndogo ndogo niweze kupata kiwanja, niweze kujenga. Kwa yule mwenye kiwanja sema Yesu nisaidie, nipate kazi yenye kunipa pesa ya kuweza kujenga katika jina la Yesu. Alafu useme ehe, kujenga sio hivyo ulivyoambiwa wewe. Wewe unasubiri upate hela kubwa kwa mara moja, utakuja kujenga ukiwa na miaka 90 na utaishia kujenga choo tu. Kujenga nakwambia, ukipata hata tofali moja weka, ukipata sijui nini moja weka. Haleluya! Ni kitu kimoja kimoja unakuwa unakamilisha. Usiige msuli wa matajiri. Tajiri anaweza akaamua tu wiki hii mkakuta hapa nyumba imesimama. Mimi nishaona mahali nimepatembelea, nimelala ndani sijui siku ngapi, 4, nakuja kutoka wanamalizia bati. Palikuwa hapaeleweki. Kuna nyumba moja hapo katikati hapo Mashimoni hapo naenda Skanska. Palikuwa ni dimbwi la maji, yani maji yanakaa yanajaa. Lakini ukienda sasa hivi pana bonge la mjengo. Hizo sehemu nazo zizalau hapa Dar es Salaam unaona ni za ovyo. Tajiri akiipata akiweka vizuri, mambo yananyoka. Mambo yananyoka. Haleluya. Sasa zamani watu walikuwa wanachukua maeneo hapo Mashimoni hapo. Kile kieneo kitoka Skanska kuanzia Mbuyuni, lile bonde lile. Watu walikuwa wananunua maeneo mpaka 5,000 5,000, 12,000. Sasa hivi nenda. Alafu sema ehe. Nikusaidie kitu mwana wa Mungu. Hakuna utajiri unaolipa kama utajiri wa ardhi. Ukipata pesa wekeza kwenye ardhi.
Bora ununue ardhi uiweke hata kama uitumii. Sikia, miaka inavyozidi kwenda ardhi inaisha. Miaka inavyozidi kwenda ardhi inapanda thamani. Kiwanja kilichokuwa kinauzwa 20,000 jana, leo kinauzwa milioni 7. Kesho kutwa kinauzwa bilioni 50. Kinaenda kwa thamani kila siku. Haleluya. Mwambie mwenzako ukipata hela wekeza kwenye ardhi. Kila siku mnapita barabarani mnasikia matangazo pale, sijui kuna mtu mmoja amewekaga vispika barabarani anauza viwanja. Maviwanja yako huko Bonyokwa, sijui wapi huko mbali mbali huko. Sijui na Mtindi, sijui wapi huko, kama unaenda Morogoro. Wewe wekeza hata kama uendi kuishi kule. Huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inaenda kuwa kitu adimu. Na tajiri yoyote anayemiliki ardhi ndo tajiri. Matajiri waliokuwa wanahesabiwa zamani walikuwa wanahesabiwa pia kwa kumiliki ardhi. Wewe unahesabiwa utajiri kwa kumiliki wanawake. Yaani umekaa kabisa mwanaume una ndevu, eti nina mademu wengi. Umekaza na shingo. Mwambie hebu shtuka wewe. Mwambie hauwi tajiri kwa kuwa na wanaume wala kwa kuwa na wanawake wengi. Wakati usio wa kuwazawaza mahusiano, waza maendeleo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waza maendeleo kwanza kwa ajili ya maisha yako. Na hiyo pia itakusaidia hata mwanamke ambaye hujaolewa. Fuatia wanawake wengi ambao leo hawana usemi kwenye nyumba zao. Mwanaume akisema hiki asema sawa baba. Sawa baba. Kwa sababu hana, yani hana kitu, kwa sababu sio kwa sababu tu anaitika vile, ni kwa sababu pia mimi nawafahamu wanawake. Wanawake ni jeuli. Mwanamke akiwa na hela mwanaume ukitaka kuweza, unataka kumuoa mwanamke mwenye hela, jitahidi na wewe uwe na kitu cha kufanya. Of course sipingi, inaweza ikatokea ukapata mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu na asiangalie zile pesa alizonazo, ila usijisahau sana. Haleluya. Mwanamke hajaumbwa kuwa mvumilivu kupita kiasi. Na kuna mtu mmoja anasema eti unakuta jitu kabisa ni janaume lina ndevu limekaa mitandaoni. Siku hizi hamna wanawake. Wanawake wanapenda hela. Sasa unataka mwanamke apende nini? Apende miguu yako? Eti wanaume, mwanamke apende miguu yako? Sandres, mwanamke hajaja kupenda macho, hajaja kupenda miguu. Mwanamke akusifia kifua. Ndio mnadanganywa siku hizi eti unakuta mijanaume haina kazi mjini eti inaenda kutafuta six pack. Tafuta hela wewe. Six pack hakuna mahali zinakupeleka. Fuatilia vingi vinavyotafuta six pack vimekaa mitaani havina kazi, ndio vizi vimejaa vinatuibia mitaani, vinapiga maduka, havina kazi ya kufanya. Vinategesha eti nitapata mshangazi anilee. Yaani wewe hautokuwa wewe katika jina la Yesu. Eti najua nikipiga mazoezi nikawa natembelea tembelea. Nani pale wapi wanaita wapi pale? Mlimani City. Eti ukienda sehemu zile wanawake wakiona kifua wanapagawa. Sio kwa enzi hizi. Mwanamke anapagawa na hela, sio kifua cha mtu. Haleluya. Mwanamke anapagawa na hela, sio kifua cha mtu. Tafuta hela, toa. Vitu vingine utalalamika tu. Tafuta hela, toa tu. Eti unalizika kabisa, eti unasema siwezi kumhudumia mke wangu, siwezi nani asuke na nini na nini, avumilie hivyo hivyo. We listen, kama hauna bora umwambie sina. Lakini mwanamke ameumbwa kupendeza. Eti tukae hivyo hivyo hata wote tukinyoa mbona tunapendeza, ili mradi mimi nakufurahia. Nani alikwambia wewe unamfurahia? Mwanamke inabidi afurahiwe na watu wote. Ila tu anaweza kafurahiwa na wote, ila sasa sio kuwahudumia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kuhudumia hapo ndio kuna kasheshe. Kwenye kuhudumia hapo mimi nakukabidhi kwa Wakuria. Unarudi na kolomeo tupu, kichwa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anapenda yani listen to me. Yani kama uko hapa hujaoa, usije ukajidanganya eti mwanamke atakuja apende kwamba eti utulivu wako. Eti ngoja niwe mpole, anaweza akapenda upole wangu. Upole hamna mahali unakupeleka. Mwambie mwenzako cash. Mwambie mwenzako cash. Provide, provision. Kwa nini mwanamke anapenda hela? Sababu ni hii. Mwanamke amepewa kupokea, Aliumbwa kupokea, mwanaume aliumbwa kutoa. Ndio maana wanawake ndio wanapokea mimba, wanaume ndio wanatoa mimba. Wanawake wanapokea matumizi, wanaume ndio wanatoa matumizi. Kweli uongo? Haya, ukikuta mwanamke anatoa matumizi, huyo atakuwa mwanaume. Ni ile tu hatujamchunguza, tutamfuatilia. Fuatilia hata Dar es Salaam. Dar es Salaam magari ni mengi sana. Lakini nataka I want to shock you. Nataka nikushangaze. Watu wengi wenye magari Dar es Salaam ni jinsia ya kike. Watu wengi wenye magari Dar es Salaam ni jinsia ya kike. Unajiuliza kwa nini wanawake ndio wana hela Dar es Salaam kuliko wanaume? Sio kwamba wanawake wanapita wanaume. Hao wanawake wenye magari mengi wanayatoa kwa nani? Alafu umekazana eti unataka ukakompiti na mtu ofisini. Haya. Hebu sema Bwana nisaidie niwe na maisha. Sema nakataa umaskini. Nakataa kulialia shida. Hata Biblia yenyewe imesema, Biblia yenyewe haikuungi mkono, imesema pesa ni jawabu la mambo yote. Pesa ni jawabu la mambo yote. Kuna mahali utahitaji tusuluhishe ndoa, issue sio kusuluhisha, tafuta hela, toa. Hatuna solution hapa. Sijui unajua Mungu aliumba ndoa, tuvumiliane. Vumilianeni. Nimeshakutana na ndoa nyingi sana wameachana, lakini sababu ilikuwa ni pesa, ni maisha. Hata mwanangu mmoja juzi alikuwa anakuja kushuhudia hapa, atakuja siku moja rudi. Alikuwa na mke wake. Mke wake alimkimbia kwa sababu ya maisha. Hata mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu, nani? Mwamposa. Mke wake wa kwanza alikimbia kwa sababu ya nini? Lakini jamaa alipopata maisha akaanza kurudi tena mitandaoni, situngeyajenga tu tuyamalize. Kama ulinikataa wakati sina, basi wakati niko navyo toka kwangu. Fukuza nyumbani. Haleluya. Moses Kulola anakuambia kitoto akitaki kuoa ekakaa nyumbani, mfukuze nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mwamposa aliachwa bwana. Mke wake wa kwanza ni mwembamba hivi. Wangapi wanamfahamu mke wake wa kwanza? Anaitwa mama nani sijui. Kipindi hicho Mwamposa anapambana na Mungu. Kipindi Mwamposa ni Mwamposa kweli kipindi hicho akiwa huko wapi Moshi. Mwamposa alikuwa anakaa milimani, anakuja anakaa kanisa huko, anakuambia anahubiri mpaka koli naota mate. Anafanya mikutano watu wanaenda sijui 10. Nilikuwa naziona clip, mimi na clip za kwake za kuna moja hii imetembea amevaa suruali fulani za 300, vya 500 500. Wangapi waliona ile picha? Iko mitandaoni. Walipiga picha sijui pale posta, ndio kipindi hicho amekuja Dar mjini. Wangapi waliona ile picha? Mliona eh? Mwambie mwenzako watu wanatoka mbali wewe. Alafu leo unakuja kuona watu tu hivyo kalia. Of course hata kama mtu anaweza kuwa amepita njia zingine, lakini hata shetani achukuagi vinyonge. Shetani anataka kuchukua kitu ambacho kimejizila. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkataa Bwana. Akamkataa kwa sababu ya maisha. Lakini siongee hivyo, mke wangu unikatae uone. Unikatae uone na kulani. Haleluya. Mimi maisha yapo. Haleluya. Usinikimbie kama Mwamposa. Sasa hizi Mwamposa alipopata maisha, amepata kalembo kazuri. Tena wanaume wanajeuli kweli. Unajua wanaume wao hata akiwa amezeeka anaweza akachukua hata mtoto wa la pili. Kwani hamuoni Wasukuma? Wasukuma mtoto wa la pili anaoa. Anatoa mali hata mtoto akiwa amezaliwa. Na swala ya kuoa watoto hajaanza leo. Na kama kuna Muislamu hapa alioa mtoto wa kwanza ni huyo Muhammad wenu, alioaga binti wa miaka mingapi sijui? Sijui 6, sijui 9. Sasa sijajua sasa huyo ni mtoto, sijui ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi nani walikuwa wanasema? Kwa hiyo jamaa saizi ana enjoy maisha. Sasa yule mke wa kwanza cha moto anakipata. Lakini mimi naomba niongee kitu kimoja. Inawezekana upo na mume wako mnaendelea kuishi. Na mimi nasemaga kitu kimoja, ni kweli mwanamke ameumbwa kupenda pesa. Lakini ukimpata mwanaume ili mradi anapambana, ili mradi anajitafuta, hata kama bado hajazipata, mvumilie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ili mradi kwamba Ana uchungu basi na familia yake, kwamba anajitahidi kupambana kupata chochote kile. Sasa achana ile mianaume ambayo imekaa ndani. Imekaa tu ndani inasubiri ilishwe na mwanamke afanyeje. Kuna yule mwanaume ambaye unaona kabisa mambo ni magumu, anajitahidi kupambana aweze kufanya jambo. Na muda mwingine ni situation za maisha zinaweza ikatokea kipindi fulani, changamoto fulani inaweza ikatokea. Kwa hiyo wanawake jifunzeni kuwa wavumilivu. Haleluya. Lisikukute kama la Mwamposa. Sio la Mwamposa, la mke wake wa zamani. Unayemdharau leo, kesho unaweza ukamkuta juu ukashindwa cha kufanya. Usimjaji mtu kwa muonekano wa nje. Ndio maana hata kama ukiamua kuolewa na mtu, muda mwingine usiangalie sana nje kwamba mbona mtu mwenyewe ana komwe. Pengine hilo komwe ndio litaleta hela. Kwani hamuoni sasa hivi watu wanaigiza mitandaoni maigizo ya kijinga? Nani huyo anaitwa Ankozala? Ufupi unamletea hela, ufupi yuko hivi. Ule ufupi unamletea hela, watu wanapenda vichekesho vyake. Anaigiza na kijana fulani hivi ana kichwa kiko hivi. Kwa yule kijana wanampiga kamera kabisa karibia kichwani, wakimpiga hivi anaingiza maisha. Ukiolewa na huyo tena, yule kijana ameoa na kuoa, ana mke mzuri, amefunga na ndoa. Kwenye harusi yake niliona kamati ilijitahidi, walikuwa watu kama 10, wakampa 15,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo usishangae kwa nini kamati wameungana watu 10 wanatoa 15,000. Wachekeshaji wana mizaha mpaka kwenye harusi. Kama mnakumbuka harusi ya Masanja, mkandamizaji alipokuwa kwenye harusi, walileta boksi pale, watu wakashangilia, wakina Joti. Watu wakashangilia, kama wanafahamu Joti. Harusi ya Masanja, rafiki yao si wapo kwenye kikundi kimoja. Wameleta boksi pale, watu wakajua bonge la zawadi. Kutoa boksi hivi wakakuta panya. Wakatoa panya. Haleluya. Kwa hiyo wachekeshaji ndivyo walivyo. Hebu sema ninakataa roho ya kukwama. Sema tena nakataa roho ya kukwama katika jina la Yesu. Sasa nataka niongee kitu kimoja. Kuna watu inawezekana mko hapa, kuna mahali mmekwamishwa na vitu haviendi kabisa. Kwa hiyo leo Mungu ameachilia hii opportunity uweze kutoka kwenye mkwamo wowote, kiafya, kielimu, kikazi, kindoa. Nataka Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu. Kwa haraka haraka natamani tuangalie mfano wa watu waliowahi kukwama kwenye Bible. Ni wana wa Israeli. Wakati wametoka Misri wanaenda nchi ya ahadi, wako njiani wanakimbizana, walivyofika wakakutana na bahari. Hebu sema bahari. Wengi mnajua hilo kwamba walikutana na bahari ya Shamu, ikawa kizuizi kwao. Wakaanza kumlilia Musa, wanaanza kumlaumu. We Musa, wewe wa ovyo sana, si bora ungetuacha kule kulikuwa makaburi tungezikwa, tulikuwa tunakula vizuri, umetuleta huku ili tufe. Walianza kulia kwa sababu mahali ambapo walitegemea patatokea njia, wao wakakuta pamezibwa, wakashindwa kwa kwenda. Ukisoma ile Kutoka 14 sura yote nzima ile utaelewa. Lakini wakati wameshindwa pa kwenda, hawana cha kufanya, Mungu anamwambia Musa, waambie wanangu wasonge mbele. Hebu mwambie mwenzako songa mbele. Wanamwambia tunasonga mbele kivipi wakati hakuna njia? Wakiangalia mbele kuna bahari, nyuma Farao anakuja na majeshi yake. Mungu akafanya mchezo mmoja, akawachezea movie moja. Wale maadui wakati wanawakimbiza Waisraeli wanakuja, Mungu akagandisha magari yao, akagandisha vile vitu vyao. Yaani wangapi walishai kuota ndoto unakimbia, kila ukikimbia anayekufukuza yuko hapa. Kimbia ukimbiavyo, weka miguu mpaka kisogoni, anayekufukuza uko naye hapa. Sasa ndivyo wale walivyokuwa wanakimbia na yale magari, wanapozidi kufanya hivi, kumbe hayaendi. Kuna utaalamu rohoni unaweza ukamfanyia mtu akawa anazidi kwenda, hafiki mahali anapoenda, lakini ni pale. Kuna siku moja mtu mmoja alikuwa anataka kuja kuniloga. Mtu mmoja akanipa siri wa pembeni yake, akamwambia bwana fulani alitaka kuja kukuloga, lakini alipoiona nyumba yako ile akaanza safari ya kuja. Anapokuja ndivyo nyumba inasogea mbele, hafiki.
Na mimi naamuru kwa jina Yesu, yoyote anayetaka kukuloga asifike kwako kwa damu ya Yesu. Anayetaka kukufanyia mabaya asiingie ndani mwako kwa jina Yesu. Anasema anakuja tu afiki. Kwa hiyo unaona unatembea kabisa lakini haufiki. Sema haufiki. Kwa Waisraeli wamefika, wamekuta mbele kuna bahari, nyuma adui anakuja. Mungu anawaambia waambie wasonge mbele. Na lengo la Mungu kuambia wasonge mbele, alitaka waanze kupita kwenye maji. Alafu Mungu afanye muujiza wapite juu ya maji. Kwa Mungu yote yanawezekana. Katikati ya vitu ambavyo kwa namna ya kibinadamu inaweza isitazamike kabisa, Mungu angefanya wapite juu ya maji. Ndio maana Mungu alikuja akarudisha muujiza ule ule ambao alitaka wafanyie Israeli, akamfanyia Yesu. Yesu akaufanya. Yesu alipita juu ya maji akopita. Sasa Mungu akiamua upite juu ya maji unapita. Kwa hiyo wao bado wakawa wabishi kwamba tunapitaje. Ndipo Mungu akamwambia, kwani una nini mkononi? Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akaitumia fimbo yake kuchapa maji, njia ikaweza kupasuka. Kwa hiyo kile kizuizi na lile jambo ambalo lilikuwa limewakwamisha, kikwamisho kilikuwa ni bahari. Bahari ilikuwa imewazuia wasiweze kwenda hatua yoyote. Baada ya njia kutokea, safari ikaendelea. Mimi sijui huko hapa kuna bahari gani imekukwamisha. Wengine mmekwamishwa na bahari ya ndoa, wengine mmekwamishwa na bahari ya afya, wengine mmekwamishwa na bahari ya kazi. Mimi natamka kuanzia leo njia ipasuke upite. Hey, hey, hey! Natamka kuanzia leo njia ipasuke upite kwa jina Yesu. Hebu sema bahari pasuka. Sema bahari pasuka. Sema bahari ya magonjwa pasuka. Sema ninapita juu yako, ninapita juu ya ukimwi, ninapita juu ya kifua kikuu, ninapita juu ya kisukari, ninapita juu ya uvimbe, ninapita juu ya maumivu, ninapita juu ya umaskini. Kila bahari ninaamuru ipasuke mbele yako kwa jina Yesu. Sema pasuka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akafanya muujiza, bahari ikaacha njia. Bahari ni nini kwa tafsiri nyingine? Bahari ni kikwazo. Bahari ni changamoto. Katikati ya changamoto ya kodi, unatukanwa matusi na mwenye nyumba, Mungu anatengeneza mlango wa kujenga nyumba yako na ukaingia kwenye nyumba yako kwa ushindi mkuu. Namtabiria mtu mmoja hapa ambaye anahitaji muujiza wa Bwana, Mungu afungue connection za kazi ukakamilisha mambo yako kwa jina Yesu. Ninaamuru ukamilishe vitu vyako, ninaamuru ukamilishe ndoa yako, ninaamuru ukamilishe kazi yako, ninaamuru ukamilishe mambo yako. Hebu sema yakamilike. Sema tena yakamilike kwa jina la Yesu. Kwa hiyo what I want to teach you ni kwamba usione tena bahari unayokumbana nayo. Kila mtu ana bahari yake. Nikikuuliza Veridiana hapo, pengine bahari unaweza kusema bahari labda ni usingo, mwingine labda bahari labda ni kitu fulani. Mimi mtumishi sijui na shida gani, najitoa kabisa, nikipata mwanaume naenda namfulia, nampikia tena chakula kizuri na anasifia ni kitamu, lakini kesho ananitumia kwamba nina sura kama ya mjusi, nisimtafute tena. Najitoa kwake, kesho ananiambia nina titi la ndala. Bahari ni mahusiano. Nataka hiyo bahari ya mahusiano ipasuke, upate mwanaume aliye sahihi kuanzia leo. Hey, hey, nataka hiyo bahari ipasuke, upate mume wa ndoa kuanzia leo. Nataka hiyo bahari ipasuke, ukamilishe ndoa yako kuanzia leo. Nataka hiyo bahari upasuke, ugonjwa wako ukuachie kuanzia leo. Hebu sema bahari yoyote iliyonizuia mimi kusonga mbele. Sema bahari yoyote inayonizuia mimi kwenda hatua mpya, mimi kwenda hatua mpya. Sema chanuka, sema pasuka, sema pasuka. Sema ninaamuru njia katikati ya ugonjwa. Sema ninaamuru njia katikati ya magonjwa, katikati ya shida. Sema ninaamuru njia katikati ya mateso, katikati ya masimango, katikati ya matukano. Sema njia tokea, sema njia tokea kwa jina la Yesu. Na hiyo bahari yako inavyopasuka, Mungu akuinulie Musa kwa ajili ya kukuvusha ng'ambo ya pili. Sijui huku naona hawajanielewa. Nasema hivi, Mungu akuinulie Musa kwa ajili ya kukuvusha ng'ambo ya pili kwenye hiyo bahari yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila mtu ana bahari yake. Kila mtu ana bahari yake. Kila mtu ana bahari yake.
Na utakuja ugundue moja ya dalili inayosababisha kwamba umekwamishwa ni kwamba matatizo yanarudia yale yale kwa muda mrefu. Tangu mwaka 80 wewe unatesekaga na tumbo la uzazi tu. Na mapepo bwana ya utasa yakitumwa kwa mtu, kwa mfano yakitumwa yakamfunge mtu asizae, huwa anajua kwamba kipindi hiki hawezi kuzaa tena, yanaondoka. Kwa hiyo atakufunga ukiwa binti, ukifika miaka sijui 40 na ngapi anaondoka yenyewe. Anajua kabisa hapa hamna kitu. Sasa wakati shetani anatumia akili ya kibinadamu ya kusema mtu akifikisha sijui miaka 40 na ngapi, sijui miaka 50 na ngapi kushika mimba haiwezekani tena, Mungu anataka akufanye kama Sara akiwa na miaka 99 na kenda, Mungu akafanye mlango hata wakati umezeeka katika jina la Yesu. Mungu akakuinulia msaada wa ajabu utokayo juu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila kikwamo, sema kila mkwamo ulio kwenye maisha yangu, ninaamuru kuanzia leo, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Sema kila mkwamo uliotokea kwenye maisha yangu niachie kwa jina la Yesu. Sema huo mkwamo kwenye ndoa, huo mkwamo kwenye afya, huo mkwamo kwenye biashara, ninaamuru kuanzia leo, nakataa kukwama, nakataa kukwama, nakataa kukwama. Sema safari yoyote nitakayoianzisha itafika mwisho, itafika mwisho, itafika mwisho. Sema gari yoyote nitakayoipanda, gari ya afya, gari ya utajiri, gari ya mali, itafika mwisho kwa jina la Yesu. Sema hakuna yoyote atakayekatili uhai wangu, hakuna yoyote atakayenidhuru, hakuna yoyote atakayeniua kabla ya wakati. Sema kwa jina Yesu, ninatangaza, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, yoyote yule aliyenikwamisha namshambulia, namshambulia, namshambulia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Sema we mchawi, we mganga, nakushambulia uliyenikwamisha ili nisipone, uliyenikwamisha ili nisiendelee, uliyenikwamisha ili nisisonge mbele, kwa jina la Yesu. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Sema kila njia mlizozifunga kwa ajili yangu ninaamuru leo, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Njia za uchumi, njia za uchumi, njia za kipato, njia za ndoa, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninaamuru kila mkwamo uniachie katika jina la Yesu. Hebu chukua bahasha ya sadaka hapo. Wape bahasha ya sadaka. Nataka tumalizie hapa, tuombe tuondoke. Wape bahasha ya sadaka kila mmoja. Sema Bwana Yesu. Sema ninaenda kinyume na kila roho ya kukwama iliyo kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema jambo lolote kwenye maisha yangu ambalo limesimamishwa halisongi mbele, kuanzia sasa nataka likwamuliwe, nataka likwamuliwe. Sema jambo lolote kwenye maisha yangu ambalo limekwamishwa kuanzia sasa nalikwamua kwa jina la Yesu, nalikwamua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ewe adui uliyekwamisha mipango yangu, uliyekwamisha maisha yangu, uliyekwamisha vitu vyangu, uliyekwamisha watoto wangu, uliyekwamisha njia zangu, sema achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe adui uliyekwamisha mipango yangu, uliyekwamisha maisha yangu, uliyekwamisha vitu vyangu, uliyekwamisha watoto wangu, uliyekwamisha njia zangu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema niachie, achia njia zangu, achia biashara, achia kazi iweze kwenda, achia ndoa iweze kwenda.
Niachie, achia njia zangu, achia biashara, achia kazi iweze kwenda, achia ndoa iweze kwenda.
Sema kila mkwamo ulioniwekea ninausitisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mkwamo ulioniwekea na usitisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kupiga makofi hadi omba kwa dakika 2.
Omba kwa dakika mbili, zuia kila mkwamo kwenye maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo, ninazuia kila mkwamo uliowekwa kwenye maisha yangu, kila mkwamo uliowekwa kwenye kazi zangu, kila mkwamo uliowekwa kwenye biashara yangu, ninauzuia kwa jina la Yesu. Ninaukataa, ninaukataa, ninakataa, ninakataa kila mkwamo uliowekwa kwa watoto wangu, kila mkwamo uliowekwa kwenye biashara zangu, kila mkwamo ninaukataa kwa jina la Yesu. Ninaukataa kwa jina la Yesu. Hey yakaparila reketekepa hey yakarika ruta kapapapapa. Ninakataa huo mkwamo, ninaukataa, ninaukataa, ninaukataa huo mkwamo uliowekwa kwenye hizo kazi zangu, kwenye hiyo biashara yangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa wenye ukoo wangu, kwenye biashara yangu. Haya, leo ninatangaza, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa huo mkwamo uliowekwa kwa watoto wako, huo mkwamo uliowekwa kwenye biashara yako, huo mkwamo uliowekwa kwenye huduma yako. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kila mkwamo uliowekwa kwenye familia yako, huo mkwamo uliowekwa kwenye ukoo wako, huo mkwamo uliowekwa kwenye familia yako, haya, kataa leo, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Hey yakaparila ruta kapaya kapa rete ke ikaya mama mama mama. Kataa huo mkwamo, kataa kwa jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu. Ruka parakatatata.
Kwa jina la Yesu, kila mkwamo wowote uliowekwa kwenye maisha yangu, kila mkwamo wowote uliowekwa kwenye njia zangu, ninakataa kwa moto. Natuma moto, natuma moto. Hiyo madhabahu iliyonikwamisha, huyo mchawi anayenikwamisha ili nisisonge mbele, kwa jina la Yesu na kuchoma moto, natuma moto. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa neno la Bwana ambalo ni moto, ninashambulia kila madhabahu iliyonikwamisha, ninashambulia kila mganga aliyenikwamisha, ninashambulia kila mchawi aliyenikwamisha, ninashambulia kila ndugu anayenikwamisha, anazuia nisiendelee, anazuia nisisonge mbele. Kwa jina la Yesu natuma moto, natuma moto, natuma moto. Hizo madhabahu za mkoani natuma moto kwa jina la Yesu. Watumie moto waliokukwamisha, tuma moto, tuma moto, tuma moto wakuachie, tuma moto wakuachie. Eratata shatekepe rakatiata atasatata iratasata ekapatata irabashata eyakaparato iratashakapa. Achia maisha ya mtu huyo, achia maisha ya mtu huyo. Kila aliyekwamishwa na amuru moto, kila aliyekwamishwa na amuru moto. Wamekwamisha ndoa, wamekwamisha kazi, hawataki aolewe, hawataki azae, hawataki aendelee, hawataki apone. Kuanzia leo, kila aliyemkwamisha, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo. Kila kukwama walikokuwekea kwa moto, natuma moto, natuma moto, malaika wa moto, natuma moto, natuma moto. Aliyemkwamisha huyo dada, aliyemkwamisha huyo mama, aliyekwamisha njia zake, haya namshambulia, namshambulia huyo mama mdogo, namshambulia huyo mama mkubwa, huyo mchawi aliyeko nyuma yake, kwa jina la Yesu natuma moto. Haya, mwachie, mwachie mtu huyo, achia kizazi, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hiyo ndoa, achia, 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 mwache aendelee, mwache asonge. Wewe bibi usiyetaka maendeleo, usiyetaka asonge mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwache aende, mwache aende, mwache aende, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe. Ninaamuru kila aliyekwamishwa, kila aliyekwamishwa, ekatapasa, ekaparata, eparatasa, eratatae, erapadade, eparadashada, eparadosa, eparadosa, ekatabarash, elekotoi, embradia sapa, erapasheto, ebrakotebe, ebrakotoria, ebrakotoria, Irapashata, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu ninakataa, ninakataa hizo roho za kichawi zinazonikwamisha. Ninakataa hizo roho za kiganga zinazonikwamisha kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Haya, natuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa utiisho. Hey, kapa ya kapa rita kaparakatata le kaparida. Hey, ya. Tuma moto, tuma moto kwenye hizo roho za kiganga zinazokukwamisha. Tuma moto kwenye hizo roho za kichawi zinazokukwamisha. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Choma, choma hizo madhabahu za kichawi, zichome kwa moto, zichome kwa moto, zichome kwa moto. Choma, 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 choma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninachoma madhabahu zote za kiganga zinazonikwamisha, zinazonikwamisha, hizo madhabahu za kichawi zinazonikwamisha, hizo roho za mizimu zinazonikwamisha, ninazichoma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Haya, choma, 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 choma. Ikapa yakapa.
Ekete perehida mante perahate sete shakaparahari leto sharabahata, katika jina la Yesu. Hebu nisikie, wakati unaendelea kuomba, nataka uondoe kila aliyekufunga, aliyefunga. Naona mafundo, naona mafundo yamefungwa. Kuna watu mmekwamishwa, wamewafunga kwenye mafundo, picha zenu, majina yenu. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema yoyote yule aliyeniloga kwa mafundo, aliyeniloga akaniweka kwenye fundo, sema natuma moto, sema natuma moto, sema yale mapepo yaliyonifunga kupitia mafundo, kupitia mafundo, sema kwa jina Yesu, sema niachie, sema ninayafungua mafundo yote yaliyonifunga, mafundo yote walioyafunga kwa ajili yangu.
Kwa jina la Yesu, yoyote yule aliyeniloga kwa mafundo, aliyeniloga akaniweka kwenye fundo, ninatuma moto, natuma moto yale mapepo yaliyonifunga kupitia mafundo, kupitia mafundo, kwa jina la Yesu, niachie, ninayafungua mafundo yote yaliyonifunga, mafundo yote yaliyoyafunga kwa ajili yangu, katika
Haya, yafungue hayo mafundo, yafungue hayo mafundo. Nafungua kila uchawi wa mafundo waliokufunga. Wamefunga kizazi, wamefunga nyota, wamefunga uzao, wamefunga ndoa, wamefunga kazi, wamefunga kwenye mafundo. Wamesema hutoolewa, wamesema hutobariki ndoa, wamesema hutozaa, wamesema hutooa. Kwa jina la Yesu, kila mafundo yoyote yule aliyekuweka ndani ya fundo, ninaenda kwa mganga, naenda kwa waganga, waganga wa kienyeji waliokuweka kwenye mafundo, waganga wa kienyeji waliokupiga uchawi wa mafundo, kwa jina la Yesu, nachukua hicho kizazi kwa jina la Yesu. Natoa mafundo, naondoa mafundo, naondoa mafundo, naondoa mafundo. Achia huyo binti, achia huyo binti, achia huyo kijana, achia, achia, achia ndoa yake, achia ndoa yake, na kutoa kwenye mafundo, na kutoa kwenye mafundo. Waliyemfunga mtoto wako, namtoa kwenye mafundo kwa jina la Yesu, namtoa kwenye mafundo. Wamempiga mafundo ili asisome, wamempiga mafundo ili asiendelee. Kila mafundo kwa moto, kila mafundo natuma moto. Mafundo ya mkoani, mafundo ya Geita, mafundo ya Mwanza, mafundo ya Sumbawanga, mafundo ya Mbeya, mafundo ya Ruvuma, mafundo ya Mtwara, mafundo ya Moshi, mafundo ya Arusha. Hey, nafungua, nafungua mafundo, nafungua mafundo, nafungua mafundo walioyafunga kwa ajili yake. Haya, fungua hayo mafundo, fungua hayo mafundo, fungua hayo mafundo, fungua hayo mafundo kwa jina la Yesu. Kila mafundo, kila mafundo walioyafunga kwa ajili yako ninayafungua. Kila mafundo walioyaweka kwenye maisha yako ninayaondoa kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Aliyefunga akili yako, aliyekufunga kwenye mafundo, wamefunga fundo la akili, wamefunga fundo la akili. Haya, naichomoa akili yako kutoka kwa mganga, naichomoa akili yako kutoka baharini, naichomoa akili yako kutoka kwenye maji. Waliofungwa na mafundo, waliofungwa na majini, majini mahaba, majini mahaba yanamtumia kwenye ndoto, yanatembea naye wakati amelala, yanafanya naye mapenzi. Naamuru kwa moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Haya majini mahaba, mwachie mtu huyo, mwachie dada huyo, mwachie aolewe, mwachie aolewe, mwachie, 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 mwachie. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Hela pasatadaba, hera pasakadaba.
Katika jina la Yesu ninatuma moto, ninafungua kila mafundo, kila mafundo yaliyofunga familia yangu. Ninatuma moto kufungua hayo mafundo yaliyokamata ufahamu wako, hayo mafundo yaliyokamata ufahamu wako, hayo mafundo yaliyokamata watoto wako. Ninayafungua kwa jina la Yesu, ninayafungua kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto wa Bwana upite, upite, upite kila pande, kila pande, kila ulipoweka hayo mafundo ninayafungua. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto mashariki, magharibi.